Mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu nchini kufuatia mswada mpya unaopendekeza kusitisha majukumu ya baraza la mitihani nchini KNEC na kuunda mamlaka mpya itakayojulikana kama Baraza la Taifa la Tathmini za Elimu KNEC. Iwapo mswada huo utaidhinishwa, teknolojia ya kisasa maarufu itachukua nafasi katika uandalizi na uhakiki wa mitihani ya kitaifa. Ijapokuwa hatua hiyo imetajwa kuwa ya kisasa na yenye maono, wataalamu wa masuala ya elimu wameelezea wasiwasi wao kuhusu utekelezaji wake katika maeneo ya vijijini na maeneo duni mjini, ambapo miundo misingi kama umeme na vilevile intaneti bado tatizo lipo. Andrine Kilemi amelizamia suala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ili kuimarisha utekelezaji wa mtaala wa umilisi CBC, mswada huo mpya unapendekeza kutupiliwa mbali kwa Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC na nafasi yake kuchukuliwa na Baraza Jipya la Kitaifa la Kutathmini Elimu KNEC. Hatua hii ikiashiria mageuzi makubwa ya kihistoria katika sekta ya elimu. Mswada huu unalipa baraza mamlaka ya kusajili vituo vya tathmini ya kielektroniki, kuunda mifumo ya mitihani ya kidijitali na hata kufanya tathmini kwa niaba ya taasisi za kigeni. Iwapo mswada huu utapitishwa kuwa sheria, teknolojia ya kisasa maarufu AI itatumika kuandaa na kuhakiki mitihani ya kitaifa, hatua ambayo sasa imeibua hisia mseto miongoni mwa wadau wa elimu.
I believe that AI is quickly taking up space in the current world, and the bill that is being passed on AI being the one to mark students' exam, I think that that is the future of the world.
This current regime, AI is just the best to go. You ought just to cope up with it so long as the correct measures are put in line and those overseeing it maintain it.
I know there will be some scarcity of employment because some of them are going to be right off, but we believe that AI will be at least genuine in everything that any sector is working on.
Japo hatua hii imetajwa kuwa nzuri na inayoendana na mwelekeo wa kisasa na yenye lengo la kuongeza ufanisi masomoni, maswali yameibuka kuhusu utekelezaji wake katika maeneo ya mashinani na vitongojini ambako umeme na huduma nyinginezo kama za intaneti ni duni.
Je, teknolojia hizi zikitumika, zinatumika na zitakuwa na usawa wa wanafunzi wote nchini kote? Kulingana na sehemu za jiografia, kuna sehemu zingine ambazo labda teknolojia haijafika zaidi na kuna zingine kama huku sehemu za miji na sehemu ambazo kuna stima na mambo kama hayo, ni rahisi kupata teknolojia. Kwa hivyo ni muhimu wakati tunazingatia sasa, hata tunapobadilika tuingie katika assessment na tuangalie wanafunzi wetu, labda kata kusahihisha mitihani yao, tutatumia teknolojia. Ni je, tutatumiaje hizi teknolojia ili tuhakikishe kuwa kuna usawa? Na wakati huo kabla tujafikia kufanya uamuzi kabisa ati lazima tutumie teknolojia, basi lazima tufanye ile inaitwa piloting, tuone je, inaweza kufanya kazi katika kuwatahini wanafunzi na pia katika kusahihisha mitihani ya wanafunzi.
Mswada huu pia unapendekeza adhabu kali kwa yeyote atakayekiuka sheria na kanuni za mitihani. Unapendekeza kifungo cha hadi miaka 10 jela au faini isozidi shilingi milioni 2 kwa mtu yoyote atakayepatikana na vifaa vya mitihani kabla au wakati wa tathmini bila idhini. Mtu yoyote ambaye bila mamlaka ya kisheria atabadilisha kumbukumbu za baraza kuhusiana na tathmini au matokeo ya mtahiniwa atakabiliwa na kifungo kisichozidi miaka 5 au faini isozidi shilingi milioni 1. Hatma ya mswada huu sasa imo mikononi mwa wabunge. Ikiwa utaidhinishwa, basi kizazi kipya cha mitihani nchini kitakuwa kimeanza. Lakini swali linalosalia ni moja tu. Je, tuna miundo msingi ya kutosha kufanikisha azma hii? Andrine Kilemi, TV47.
Kwingineko ni